Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi ukipendacho Iftar and Chill. Leo ukiwa nami Mariam Abdulghani, na kwenye studio zetu siko peke yangu, niko na wanafunzi wawili wazuri ambao nitawaacha watuambie majina yao. Mi najua majina yao lakini sitaki kuwaambia. Sasa nitaanza upande wangu wa kulia.
Naam, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Kwa majina ni Adija Abdul Bari kutoka Riruta Muslim Kawangware, nasoma Hauza ya Kirigiti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
My name is Mwanaidi Juma. I'm also from Kawangware Riruta. And yeah, I also study in Kirigiti Hausa.
Karibuni sana kwa Iftar and Chill. Relax, feel at home, msitense. Na kwa topic yetu ya leo tunataka kudiscuss Ramadhan away from home. Like wale watu wako high school wanaelewa hii story. Umefunga Ramadhani imefika na hauko nyumbani. Unajua sisi sote tumezoea Ramadhan. Ukifungua kuna tende, kuna sijui masambusa sambusa hivi. Let me tell you guys, Ramadhan away from home is tough. I remember my first Ramadan ilikuwa form 1. Nilikuwa nasoma Western. Watu wanajua Western wanajua kenye nasema. Hakuna madhe hapo, there is no your mom, nobody. And funny enough, it was a pure Catholic school. Pure, like pure Catholic. Na Ramadhani imefika, you have to fast. Na hiyo walimu hata iwahusu, wewe ujipange tu. Mwanaidi, how was your first experience?
My first experience ilikuwa also nikiwa high school. Yeah, so like nilikuwa form 1, umeingia then Ramadhani imekukuta shule, unaanza kujiuliza iftar itakuwaje, suhuri itakuwaje. So like pia mimi by the way nilikuwa kwa shule ya Catholics.
Wow.
Alafu Muslims hatukuwa wengi sana, so it was a real struggle. Yeah.
Ulifanya nini?
Well, tuliungana me and my fellow Muslim sisters and tukachanga some money. We also asked help from the parents. Alafu we used to prepare something special for ourselves. So time ya iftar na suhur, we used to have a little something for ourselves. At least ilileta that bond. Yeah.
Khadija?
Yangu ni tofauti na yenyu, yangu hata ilikuwa high school. Yangu ilikuwa ushago, nilipelekwa ushago.
What?
We, acha tu. Hiyo juu yenye ilinipiga huko. Nilikuwa tu nikitumwa hivi maji naenda na kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atasamehe. Saizi I know best.
You know best.
Saizi sasa ndafunga, alhamdulillah ndakuwa sawa.
Yaani we ushago hata yaani unaona tu ushago kajua ni kakali hivi ukienda unapiga siku moja.
Haya ilikuwa kali. Unajua tulikuwa tunalima.
Oh.
Tunalima sasa niambie hiyo umechoka then swam ndo hiyo.
Unajua tu hao wananituma tu mimi maji of all the people na venye nimefunga hii saumu inanipeleka teke.
Wana kabisa.
Unapiga suna tunaendelea na saumu.
Kabisa.
That's it. Mine was the first ever experience was in high school. Nilikuwa nasoma pure Catholic and like Mwanaidi here, sisi wazazi walikuwa mbali. Mwanaidi, wewe umesoma Nairobi?
Yeah.
Thank God. Sisi wazazi walikuwa mbali and you realize most high schools in Kenya supper inaserviwanga 6. Ikichelewa sana ni 6:20. Na una imagine you have like for us we used to have 30 minutes for supper. So supper ikiserviwa 6:20, wewe saa hiyo unafungua 6:50 Western, 6:50 or 6:50 something hapo. So you have to carry your supper, either you go with it to class ama utafute pahali ufiche, ndo 9 ukitoka preps uende ukule hiyo supper. So advantage was I was a prefect. I was the health prefect. So tulikuwa tunabeba food zetu, tunaenda tunaweka sick bay. Sick bay ni place wale students wenye ni wagonjwa wanakaa hapo. So tunabeba food, tunaenda tunaficha sick bay chini ya vitanda za wagonjwa. So tulikuwa nauliza watu sasa, hawa watu wagonjwa ile siku wataamka wakule food zetu tutasema nini? But through grace ya Allah we managed hizo 4 years. We had a population of over 900 to 1,000 students hivi. Na Muslims tulikuwa quite a number, but wale wenye tulikuwa tuna fast we were less than 10. But funny enough, siku ya Eid tulikuwa tunapikiwa vizuri.
But hii iftar, sijui suhur, hiyo prinzi ajui, because at the back of her mind, nyi mko shule, hamfai kufast. But sisi hatujui hiyo. Unataka kujiuliza swali, nani anaenda kulipa hizi siku zote? Juu it's a complete, like from day one ya Ramadhan mpaka the last day of Ramadhan, 30 zote uko shule. So unajua kuna saa zingine Ramadhani inakuja inaingia mpaka holiday, but hizi ni 30 zote uko shule, Eid uko shule zote. So tulikuwa tunapambana tu, it was hectic, but alhamdulillah we are here. Na wewe mtu wa ushago unaenda unaiba maji una
Mwenyezi Mungu atanisamehe. Yeah, hivyo ndio ilikuwa.
Atakusamea.
'Cause nilipeleka hizo side za ushago kabisa.
Ushago ni side gani?
Hizo Morogoro huko, Tanzania huko Morogoro.
Eh.
So kila kitu tu, yani jua ni kali compare na huku jua ilikuwa kali sana. And then Idi, anyway Idi muli. Sisi Idi ndo tunasafiri tunarudi.
So wewe ukuwa na Eid?
Mi sikuwa na Eid back then, sikuwa na Eid.
Na wewe Eid yenyu ilikuwa inakaaje?
Ili yetu.
Ama mlikuwa mnapewa, unajua some schools wanapeaga watu permission waende home.
No, okay, for us kulikuwa na msikiti karibu. So hiyo siku ni ile like tumepelekwa tu msikiti, tukakula kula tende zenye zilikuwa huko, tukarudi shuleni. It wasn't really fun, but alhamdulillah tunashukuru because we really begged tupelekwe at least tuende tukaswali Idi.
Mkaswali Eid.
Right.
Yeah, that's the only.
So me I remember the only time tulipewa hiyo ruhusa ya kwenda Eid was when I was in form 4. Na tulikuwa tunafanya mock. And then tumepewa ruhusa, tukaambiwa endeni home. Mimi kwetu ni Nairobi. Sijui mtu Western. Apparently kuna friends wangu wenye kwao ni Western, mi nikamwambia sibaki shule. Nilienda tu. Eh, wewe una imagine watu wanaenda Eid, wewe unabaki shule hata kama I remember we had guys from Mombasa, they traveled all the way to Mombasa for Eid. Siku 3 and then urudi. Na safari ya from Nairobi to West, from Western to Mombasa is 2 days.
So unakaa tu siku moja nyumbani.
Yeah. But, so I remember hiyo siku tumeenda Eid and then we meet girls from there's this school called Mukumu Girls. Wao hawapewi ruhusa ya kwenda home. Wamepelekwa tu hapo mosque Kakamega, wakaswali Eid, wakarudi shule. And that was it. So hiyo ndio ilikuwa Eid for us. But something yenye for me stood out hiyo time yenye nilikuwa high school, or something yenye nilikuwa napenda kufanya at least to feel like tuko na Ramadhan, I used to ask my mom watutumie tende. Unajua at least ukikuwa na tende hata ukifungua mwadhini unasikia ni Ramadhani nimefunga. So every time like tukiona Ramadhani iko karibu tunaanza kupiga simu Nairobi tutumiwe tende. And shule yetu ilikuwa strict, hakukuwa kuna snacks were not allowed in school. But luckily the school secretary alikuwa anaelewa hizi vitu. So alikuwa akichukua, anaficha, anatuletea. So unajua tende inakaa for long. So unaiweka tu vizuri. Nyinyi ikifika time ya kufungua mnaenda, nilikuwa naficha kwa bag kwa desk yangu. Mnaenda, mnazichukua, mnafanya nini? Mnakuja nazo. Na wewe?
For us, okay, naweza sema around hiyo when I was in form 3 hapo hivyo, we were lucky enough to have nisemeje, like kuna mwenye alikuja akatuletea dates.
Dates, yeah.
Yeah, alikuja akatuletea dates, so yeah, that's the only time.
So form 1 and form 2 hamkuwa na dates, hamkuwa na anything.
Hapo tu ni upambane na hali yako.
Na hali yako? Mtu wa Morogoro, tende zilikuwa?
Ah, ah.
So mlikuwa mnafungua mwadhini na nini?
Tende hazikuwa. Si hivyo tu na maji alhamdulillah.
Maji, alhamdulillah.
Eh.
Futari ilikuwa inakaaje?
Ah, mashallah kwa futari walitufurahisha. Eh.
Lakini sasa huko unafunga. Futari ulifurahishwa, lakini ulikuwa unafunga tu chini ya maji.
Kwa futari ilikuwa yeah. Eh, chini ya maji.
Me another thing pia, nikikuwa college still sikukuwa home. There was hiyo moment unakuwa border college. So college tulikuwa hapa Nairobi. Apparently I went to Kenya Mass. Kenya Mass was fun. Walikuwa wana consider Waislamu sana. So when others wanapikiwa ugali for supper and everything, Waislamu mnapikiwa your special food, mnapikiwa your special tea, ama saa zingine they just give you everything, nyi mujipikie, and then wanawapatia chakula ya kula suhur, And it was so different from what I experienced back in high school. And siku ya Idi, you just write your budget. Tunataka pesa kiasi fulani. Then mnapewa, mnapika kama ni biriani. If you want to go out with that money, that is you to decide what to do. That's for the Kenya Institute of Mass Communication. I don't know about other institutions in the country, but for me, Kenya Mass stood out hiyo time. And that was so special for us because unakuta we used to have students wanafanya day na students wa evening. So students wenye wako day ni day scholars, wakimaliza classes wanaingia kitchen, wao ndo wanapika, watengezea chai, kila kitu iko sawa, because sisi evening students tulikuwa tunatoka class 7:30, 8 hapo. So si tukienda ni swala tu, mnafungua mwadhini, mnafuturu. So kazi yenyu ni kuosha vyombo na kuzirudisha kitchen. That's the other thing that stood out for me time ya Ramadhan. Sijui nyinyi nini ingine ili stand out kwenyu?
For me, college ya Hausa, it was the best 'cause sijai feel ile kufunga na mademu Waislamu wote. But for us ilikuwa nice 'cause mnaamshwa daku. Hata kama hautaki kuamka itabidi juu nakumbuka he niko na a very long day.
Yeah.
Sasa inabidi tu umeamka then kuswali ilikuwa tu alhamdulillah.
At least uko na watu wako
Wananipia hiyo push ya funga tu usikunywe maji venye nilikuwa nakunywa Morogoro.
ulikuwa unakunywa ukiwa huko.
Yeah.
So I guess pia hiyo ni poa. At least uko na a group of people wenye they keep you on track.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Like hata ukisema leo sijisikii kuamka daku, ukiimagine ai kila mtu ameamka, mimi nabaki peke yangu. You see, kuna watu hatupendi kuamka daku, but
True.
Kabisa.
simply because uko na watu wenye wanakukeep busy, wenye wanakupea hiyo psyche ya kuamka, pia inabidi uamke.
Yeah.
Yeah, my experience pia kwa house imekuwa very interesting, and at least huku kuna watu wenye wanakumotivate. Yeah, unaweza kuwa umekaa hivi unasema, "Eh, hii jua imewaka, nikunywe maji," unaambiwa, "Eh, dada umefunga." You're like, ah, yeah, at least so you have people to motivate you.
Yeah, so for Hausa imekuwa poa on your side. Yeah, na pia I guess naweza sema maybe just to add on what you guys are saying. Like when you have people around you, when you wamekuzunguka, like nyote mnafunga, it's much easier for you to funga rather than saa zenye uko peke yako or ama uko in an isolated space na vitu kama hizo. So this is to our viewers. Me, I don't know how your first Ramadhan away from home ilikuwa, but umesikia experiences zetu zingine zilikuwa funny. Kwanza mimi high school was just something else, but alhamdulillah we managed 4 years high school, tumemaliza, tumeenda college, tumefunga bado. So at the back of your mind, kitu yenye unafaa ujue ni hii saum ni yako na it is very important, na ni Allah ametuambia tufunge, it's not optional. Si sunna. Unajua tuko na hizi suna zetu zenye tunafungaga tu. Si suna, it's compulsory, like ni lazima ufunge. So hata kama umeenda place foreign, like unajua shule ni lazima tu ufunge. Saizi watu wakikuja kutoka shule watakuta maybe tumeshamaliza Eid na kila kitu, but kuna watoto wengine huwa hawafungi. And this all starts from where? From home. If you as parents don't encourage your kids kufunga, they won't fast. And also, your encouragement ni very important. So with that, sisi hapa, we're going for a very short break. And then when we come back, we will tell you more about our experiences za our first time fasting. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha IftarNchill. Katika awamu ya kwanza tumeweza kujadili mambo kadhaa, na jambo la kwanza ambalo tumeweza kujadili ni Ramadhan away from home, experiences zetu zimekuwaje. Tumepata experience ya Morogoro, tumepata experience ya high school in Nairobi, and I've also shared my own experiences za high school in Western and the college here in Nairobi, which was so amazing. Right now tunataka kuangalia challenges zenye tunapitia tukifast away from home. Like sio rahisi. Mimi my first challenge was, one, I was in a Catholic school kwenye you're not allowed kufunga mtandio. So I was wondering, sasa tunafunga na hata hatufungi hijab, hizi saumu zetu zinaenda kweli ama zina backfire? Unaona? Then another thing, like going to church was a must.
Every Thursday and Sunday. So kuna tu maswali mingi, a lot of questions zenye tulikuwa tunajiuliza. To date zingine bado huwa najiuliza, sijapata majibu. But maybe hii Ramadhani nitatafuta tu sheikh mmoja nikae chini anieleze how does these things work. Because for 4 years you are in a Catholic school, uko ni Ramadhani lazima ufast. Yes, kufast tuna fast. We used to have a prayer room, so swala ilikuwa inatupita. Watu wakienda lunch, watu wakienda sijui games, si tumeenda wapi kuswali. But tuna fast. Luckily we used to wear long skirts, so side ya kujistiri huku chini tuko sawa, lakini sasa hatuna hijab. Oh, umefast tu, ni wewe na imani yako na Mungu wako. That's one of the challenges zenye nimeface nikifast nikikuwa high school. But college unajua maisha ni yako. You make your choices. Yeah. Ukitaka kuvaa hijab, ukitaka kufanya nini. But one thing about college, usi kuna watu wenye you rarely know if they are Muslims or they are not Muslims. So we used to have this girl. Mimi najua tu msichana jina yake, but najiuliza huyu anakuanga Muislamu kweli? But wait until Shaban ifike and you realize, aya, she's a Muslim. Ifika Shaban, kucha zinatolewa, wig zinatolewa, all of a sudden unaona watu wameanza kuvaa dera. Ah! All of a sudden buibui zimetokea tu from nowhere. Inabidi umfuate umuulize, lakini si kwa ubaya, unakuwaga Muislamu? Yeah, anakuanga Muislamu. And she used to prepare almost all the meals zenye tulikuwa tunakula tukikuwa college. She was that committed hiyo mwezi moja during Ramadhan. And alhamdulillah. Yeah. So sijui wewe challenge yenye ulikuwa una face ni gani?
Mi challenge yenye nilikuwa na face ni like, for example, si unafunga, umeamka asubuhi, umekula, and then the day is like continuing. So ukiwa high school. And then so tulikuwa na canteen. Unaona beshte yako break time amekuja hapo hivyo ako na ma snacks, anakula tu mbele yako, uko zile za like, guy, nifungue nisifungue? So kulikuwa na that temptation. Yeah.
Yeah, sisi we used to have a bakery in school. So uko tu hivi class, harufu ya mkate inakupiga. We, harufu ya mkate imekupiga. Na tulikuwa no, kuna there was tukifanya exams tulikuwa tunamoviwa kwa class yenye iko next to the bakery. So umefunga lakini harufu ya bakery ya mkate inakupiga. Na tulikuwa tumezoea juu class yetu iko karibu na bakery, si ndo tunatoka wa first tunaenda tunapata ile mkate yenye ni moto bado. It was tough. That's what I can say. It was tough. Mtu wa Morogoro unatoroka hivi unaenda unapiga maji.
Yeah, pale shida ilikuwa like hiyo surrounding ilikuwa wote wa Kristo. Sasa hata ufeel ile vibe ya ni Ramadhani, then alafu mosque iko mbali, so hata adhan si rahisi kufanya nini, kusikia.
Kusikia
So for me ilikuwa hard by the way. Then Mamorio ni wa
Wakristo.
Guy.
Kristo, then wanakupressure, oh, umefunga, unajua ni mdogo, mpaka uturn 15 ndio unaweza fanya nini, unaweza funga.
Unaweza funga
Lakini alhamdulillah mokoro alikuanga ananiambia, unajua unaweza toa kafara eh.
na kuencourage.
Nasema hiyo kafara ni nini? Aushikanishi rada, but alhamdulillah.
Mimi another thing ni like, so ile classmate ilikuwa was the only Muslim. So visiting ikifika, there was a time visiting iko katikati ya Ramadhani. You know visitings. Yeah. Eh? Watu wameletewa kuku sijui ni oh, uko tu hapo. Juu niliambia madhe usikuje. Ni mimi si tumefunga. Hiyo pesa yenye unataka kutoka nayo Nairobi mpaka Western tutumie, tutafanya nini? Tutatumia siku ingine. So ni visiting day, watu mwenye ako na kuku, unajua tu Western ni wapi. Kuku was a must. And then you have friends from Nandi wameletewa mursik. You have some friends from Nairobi wameletewa sijui nini. Watu wamekuzunguka tu na food and you're like, hey, leo ndo ile siku. Leo ndo ile siku. Sijui kama visiting imewahi kufanyia hiyo kitu.
Okay, si shule yetu hawakuwa wanakubali visiting.
Kwa nini?
I don't know, but those were the rules. Yeah, hakukuwa na visiting sisi.
But mlikuwa na midterm.
Yeah, we used to have midterms.
Sisi hatukuwa na midterm, but tulikuwa na visiting. Visiting was more fun. Yeah, because at least you get kuona wazazi wa friends wako, mna interact na wao and you build a rapport with them. And also we used to have academics, sijui academic clinics, visiting, sijui mko na AGM, sijui mko na nini, like functions hivi zimefatana. So visiting was tough for us. Na unajua like stream yetu for East ilikuwa na Muislamu mmoja hivyo, like hivyo hizo class like kuna Muislamu mmoja mmoja mmoja, na unapata hata zenye hata ziko na Waislamu wawili ama watatu, fasting was not their priority. You see, mi nasema ina depend na wewe as a person umelelewa wapi, because kuna mtu kwao since dini ni wamelelewa kwa dini like on a straight line, so anajua importance ya kufunga ni nini na vitu kama hizo. But kuna watu wenyewe for them hawajalelewa like kwa dini hivyo as such, so hata ukiambia mtu wa fast, uko sawa, haoni. Because me, I remember we used to have a girl alienda akafanya, kulikuwanga na hizi Sunday classes za Catholics. Alikuwa anasoma zote, she was even baptized, and I'm like, weji, she was a Muslim, mpaka wazazi wake wakuja kumvisit, they are Muslims, and I'm like, ai, huku ni wapi? Hmm? Yeah, na we also, nikikumbuka nilikuwa form one, kulikuwa na msichana mwingine like kwao ni Waislamu but hawajasoma dini. So me apparently nikienda form one, mamangu alikuwa amenipakia mavitabu za dua nini nini. I ended up giving them out because at least mimi hizi dua nazijua. Only kufika hiyo side ingine kurealize kuna watu hata hizi dua hawazijui. So I had to like give them out. Hata wewe ukilala, hii ndio dua ya kulala. Because mtu anashangaa wewe unasoma nini ukienda kulala. So hizo ndo some of the challenges tuliface. And then another thing, culture shocks. Time ya Ramadhan. We, sitaanza na yangu. Tuambie culture shock gani uli experience ukiwa Morogoro time ya Ramadhan?
Yeah, mi ya kwanza yenye nili experience ilikuwa different na huku nyumbani kwenye tunaishi, cause unapata home huko hivyo Morogoro wanapika, sa tuseme jirani amepika, huyu mwingine amepika, hivyo hivyo. So hizo food, so unaweza sikia harufu ya chapo huko. Huku home unatamani, lakini ukienda home unaona ndio ile chapo. So it's like walikuwa wana share among the hiyo community hapo hivyo. Tukikuja huku Nairobi, hey, hadi mlango inafungwa. But alhamdulillah kuna wengine wanakuanga na imani, mnaitwa nini iftar. Sasa hiyo hapo ndo the best thing. Cause unajua ukienda kwa kina Fatma, wanapikaga chipo, nini nini hizo vitu kama hizo. So it was best hivyo. Ilikuwa nice, alhamdulillah.
Ilikuwa poa. Any culture shocks?
For me hakuna.
Hata away from home, like hata ukikuwa tu nyumbani, maybe umetravel umeenda pahali hujaona culture shocks. So mi culture shocks zenye nimeona, like hizi si za away from home, sasa hizi tu ni za mtaa, because sisi growing up tumezoea plot yetu, plot iko na Waislamu. So venye tu unasema tumezoea kama si plot yetu maybe iko na nyumba 10 ama 5, so madhe akipika atagawa hii food kwa kila nyumba hivi hivi, kila nyumba. So unajikuta maybe mmepika pilau, but ikifika saa ya kufuturu mko na chapati, mko na sijui wali, mko na ugali hapo, kama kuna samaki, kuna, like every neighbor ameleta yake. But growing up na realize hiyo culture, nimerealize hiyo culture slowly inaenda ikipungua ikipungua, like sijui, I don't know what happened. And then another culture shock yenye nimekutana nayo venye nimegrow is there's some people during Ramadhan they do a complete makeover ya nyumba zao. Sisi we do a complete makeover ya nyumba siku ya Eid, but kuna watu they do a complete makeover time ya Ramadhan. So unakuta mtu zile viti alikuwa nazo last year zote, kitanda, vyombo zote ametoa, amepeana, amefanya nini, amenunua new furniture completely, kuanzia curtain, carpet, sahani, vijiko, all because it's Ramadhan. And then Pia there is another upcoming culture ya Ramadan decorations. Like pressure iko huku nje. Hmm?
Yeah, nimeona hiyo.
Umeona?
Yeah.
Yeah, Ramadan because people want to decorate their houses, moons, stars, chetezo mpya, sijui nini.
Stars.
Like it's so amazing and to me it just stands out. Inakaa poa sana. Like ukiingia tu kwa nyumba hiyo time ya Ramadhan and then the lights are there, zinawakawaka tu hivi.
Inakupatia Ramadan vibes.
Nakupatia Ramadan vibes.
Yeah.
Yes. And then pia culture shock ingine nimeona is there are people who completely, sijui ni culture ama ni nini, they complete our fasts, like complete hawafungi na hata hawashtuki, wao wako tu sawa. So the last thing that maybe is a takeaway home for us and for the viewers, maybe you just give a piece of advice kwa wale watu wenye it's their first time fasting away from home, like watarajie nini depending on our experiences.
Yeah, for me naweza sema like wasi pressurize na mamore zake ati juu Mora alimwambia usifunge, like ajione yeye juu akikufa anakufa tu yeye mwenyewe, so dhambi zote ni zake.
Yeah. Ni zake.
And then pia ningependa pia mashehe wakuange na hizi nini forum za Ramadhan, so it's like wanaambia mse, unajua usipofunga kuko na hii na hii na hii inaweza kufanyaje. So that's from my side.
The consequences.
Consequences ni zako.
Kabisa.
Okay, mimi kenye naeza advice mtu mwenye ana spend Ramadhan away from home ni if you can, unatafuta msikiti yenye iko karibu, at least you can go do your prayers huko. And also if there are people, like if there are fellow Muslims around you, like mnaweza tengeneza like a small community. At least unajua when you're surrounded with people when you're going through the same thing, at least it's easier. Yeah, so for me naweza advice like tafuta like kama kuna mtu karibu like mwenye pia ana fast, mnaungana, at least itakumotivate. Yeah.
Yeah, mimi my advice ni just be prepared. Yeah, because umetoka kwenyu, kwenye unaenda haujui vitu zinakaa aje. Unajua sisi tumezoea, like niko na my cousin, she comes from Mombasa. Wow, Ramadan in Mombasa is so different from Ramadan in Nairobi. So kila siku anashtukaga tu, ah, amfanyi hivi, amfanya hivi. Mpaka nimwambia nani, utashtuka sana, just move on na maisha venye inaendelea. So be prepared na anything, be prepared psychologically, na the most important thing ni imani yako ndio inakuguide. Imani yako ndio the most important thing. Usi give up, usi lose hope, because huku nje vitu ni mingi zina happen. Challenges ni mingi along the way. You'll meet extremely different people. Advices utapewa mingi sana. Na last but not least, remember tuko na sheikhs. You can always, always do what?
Contact.
Contact them. And here at Mahditv, you can always send in your questions. We will be there to answer you. You can follow us on our social media pages. We can always be there for you. We'll always be there for you. Send in your questions. We'll help you answer. We will guide you where we can. And with that, we've come to the end of this amazing, amazing segment here, IftarNchill. Our main topic today was Ramadan from home. I hope you've been able to learn one or two things from this amazing topic, because for me, it was amazing. Ma'asalam.